Kwenye utangani leo bwana, tunaweka utangani baadhi yetu sisi wakina mama, na kama sisi ndo tunawakilisha, sisi ndo wawakilishi wenu.
Kila tunavyoongea lakini na sisi wenyewe tumo.
Tumo kwenye wakina mama, tumo kwenye wanawake wenye ndoa, tumo wasichana, tumo, yani tumo, Yani kama wote.
Wakwe watarajiwa tumo.
Ndugu wa mume ndo sisi, mashangazi ndo sisi, yani kizaza
Mawifi pia ndio sisi, mabibi pia ndio sisi. Maanake tunatarajiwa kuitwa mabibi sasa hivi.
kuitwa bibi kesho kutwa tu. Hello. Baadhi yetu sisi wakina mama hatujui nguo za mitego, maana tuseme nguo za mitego. Nguo za kumtegea mumeo pale ndani nini, nguo za kujiachia. Ueleweki bibi, usiku umefika, tafuta nguo laini ulalie. Hata basi isipowezekana acha kulala, lala hivyo hivyo mwenyewe. Kwani kuna ulazima wa kuvaa nguo?
Mimi nashangaa. Mimi nashangaa.
Si una mumeo?
Kuamua ukijua kuolewa, ujue kulala bila nguo.
Si una mumeo?
Maana kuolewa maana yake ni kulala bila nguo.
Ndio nauliza, si una mumeo?
Nashangaa walalaje na matenge mwanamke.
Wala anajitenge. Haya haitoshi, uenda anajipenzi. Gonge la penzi. Kama mashine za kusagia. Ile ule mfuko wa mashine ule. Pensi umevaa usiku.
Siku hizi watu wana staili za mapajama, mtu avaji pajama jizito hilo. Alalia.
La kotoni. Bora toke tafuta kidogo la Bahama Bahama lile la kutetemeka tetemeka, yani ukitembea kidogo na tetemeka.
Unalitega.
Hebu labda utueleze Malkia, wewe kama Malkia wa Huba, manake wewe ni fundi wa kuwafundisha ama wa kutufundisha sisi wanawari tunaoenda kwenye ndoa na wale ambao tayari wako kwenye ndoa zao. Ni kitu gani ambacho unatakiwa kuwa nacho mwanamke, ama kitu gani ambacho unatakiwa kukivaa, si asubuhi, si mchana? Kuna mavazi ya asubuhi, kuna mavazi ya mchana na kuna mavazi ya jioni. Hebu tueleze hapo, tufafanulie vizuri kinaga ubaga, tuelewe.
Mimi ninavyojua mavazi ya asubuhi, ukiamka mtu ukitoka kuamka lazima ujistiri. Uvae kama ni gauni, kama ni dera, kwa ajili tu ya nyumba, maana nyumba zetu zina family, wengine toka kwenye mafamily. Hatuwezi kusema kwamba mtu saa zote amtege mume, kwa sababu saa nyingine tuna watoto, tuna wadada wa kazi, wengine tunakaa na shemeji zetu na mawifi zetu. Huwezi kutembea mwili wazi, lazima ujistiri. Wengine tunakaa na wakwe zetu pia kwenye majumba yetu, lazima ujistiri.
Nyumba za familia.
Yes. Asubuhi una vazi lako, ukishatembea na kijora chako cha shilingi 8,000 au 12,000, ukizunguka zunguka, ukimaliza
Halo. Kiji mtandio umekifunga hapa.
Lazima kama una kishepu chako kama cha Blandina, lakini kama Malkia wa Huba lazima ukiachie kijimtandio, wajifanya wakifunga kichwani, kumbe ni gea tu. Maana sasa wajua ukijifunga kiunoni lazima uonyeshe mpango. Sasa mpango huna utaonyesha nini? Kwa hiyo ndo lazima ufanye mtandio, ufanye kilemba ili kwenye kupika pika na nini na kupita pita usikukere.
Inabidi mtandio
Mchana ukimaliza kupika, ukishamaliza mishemishe zako, kuna watu wamezoea akipika mtu kuanzia asubuhi anavyoamka kitandani ana tenge lake la kifua, atashinda nalo, atapika nalo, na jioni mume atatoka akirudi atamkuta na lile lile tenge.
Alieleweki tenge.
Alieleweki. Tenge lile lile.
Tenge hilo hilo amfutie mtoto mafua yametoka mafua.
Na tenge hilo hilo habari zinamwagika namna hii, unalichukua unafanyia mipango huku unawapikia wenzio chakula.
Amfutia.
Jamani, watu wanavyojua usafi ni mpaka ukitoka ukenda mjini, usafi ni mpaka ukitoka ukenda sokoni, usafi mpaka ukitoka ukenda madukani, usafi mpaka nyumbani. Na mke atakiwa uvutie mpaka nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Mchana ukishatia dera lako kuukuu zito zito, ukishapika, maana nyumba za wakwe zetu wajua lazima uvae kitu kizito zito. Kuna mashemeji, huwezi kuvaa huwezi kuvaa nini, lakini ikishafika usiku, usiku ni chumbani, chumbani na mzee.
Unaweza kuona utupu wako ndani. Jamani, ni muda wako wa kujinafasi.
Muda wako wa kujinafasi. Maana mtu mwingine akwambia mimi sina muda, nitampetipeti vipi mume wangu na kana familia? Ni uongo. Kwani wewe walala sitting room au walala jikoni?
Nashanga, nashanga.
Si walala chumbani?
Au walala mwenyewe?
Na ukilala chumbani si wafunga mlango wako? Hiyo hiyo time, one goal one mistake. Time hiyo hiyo ya kulala chumbani kwako, time hiyo ndio kumaliza mipango yako yote.
One goal, one mistake.
Ndio, time hiyo hiyo. Ukipata upenyo ndio time hiyo hiyo ya kumaliza mipango yako yote. Sio kila siku mume akikushunga shunga, oh, kuna watu, kuna watu. Sasa kuna watu.
Ukishikwa tu hata kidogo tu kwa mahaba tu hivi, mke wangu bwana wamtoa mkono.
Sasa ukishasema kuna watu, Blandina, utakwenda fanyia wapi mahaba na mumeo ndo kakupeleka nyumba ya watu? Kwa hiyo lazima ujipange. Ukishakaa kwenye nyumba ya familia na una mume lazima ujipange.
Ndio.
Mahaba yafanywa mpaka chooni.
Chooni mume wako kaenda kuoga, hata kama mabomba ni ya mvua, lazima upeleke hata kijitaulo, mume wangu umesahau taulo. Maana wanawake wengine waume zao washawazoesha, akaenda chooni kuoga ana jinzi lake. Ashika sabuni yake ndo zake na jinzi. Peleka taulo, kafanye mahaba yako chooni na taulo lako.
Hello. Ukipeleka lile taulo lako kule bafuni, ukifika masaji wamfuta futa mumeo kwa kummasaji, uongo shoga yangu? Sio.
Mwingine anakuambia mimi mwenzangu hapo nilipoolewa na familia sina hata muda wa kumfanyia mume mapenzi. Usiku Usiku ukifika na watoto.
Muda wote mashemeji wamejazana.
Huo muda mtu atakaobugi tu atakaojichanganya ndio muda wako wa kufanya mapenzi.
Kabisa.
Manake saa nyingine mtu aangalia na hali, waambua Mungu anavyokuweka ndio unavyokaa. Ushakuwa Mungu kakupangia umeolewa na mume ambaye ana familia, hana nyumba peke yake. Ina maana hutamfanyia mume wako mapenzi kwa sababu akaa kwenye nyumba ya familia. Subiri mchana watu wote wametoka, fanya mapenzi yako kwa mume. Mapenzi yafanywa time yote. Mtu ni mumeo kakuoa. Waruhusiwa kumfanyia mumeo mapenzi time yoyote. Subiri time umeona watoto wamelala, watoe, waangalia TV, wewe fanya mapenzi yako. Jifanye ndani nina usafi kidogo, nataka nitandike tandike watu wa adjusting room, unafanya mapenzi yako. Nafasi zipo, hatujiongezi.
Kabisa.
Mtu akana mashoga zake ana hata aibu. Nimeolewa kwenye familia, siwezi mimi, sina muda kumfanyia mume wangu mapenzi. Sasa utakwenda mfanyia wapi na mumeo uwezo wa nyumba peke yake hana?
Hapo sasa.
Kwa hiyo lazima tujiongeze wanawake. Mtu alala usiku, kalala na jipensi hilo la kadeti, mifuko imetuna namna hii.
Ukiulizwa Kitu gani kuvaa pensi?
Ukiulizwa kitu gani? Kulala na mumeo na jipensi na usu. Mume alaliwa na nguo line line. Mimi huwa silali na nguo line line Blandina, sijui wewe mwenzangu. Mimi nalala kama nilivyozaliwa.
Tena.
Nguo line line napitia pitia ile time ambayo ni jioni saa moja moja ambayo natenga chakula.
Umemtengea chakula pale.
Ndio navaa nguo line line napita pita kama rehema ya Mungu.
Wafanye stiza zako.
Ikishafika time saa hizi kengele imelia ya kulala, nguo laini naitia kwenye heng. Mimi mwenyewe najipandisha kama nilivyo. Ngozi kwa ngozi, wajua ikigusana hata kama mtu kachoka choki. Maana kuna mtu mwingine, mimi saa nyingine mume wangu akija akoroma hata sijui nimfanyeje, umfanyeje vipi?
Wewe mwenyewe umjui mumeo pia.
Wewe mwenyewe umelala na pensi, wataka mume wako asikorome. Utie hata hashki. Mtu mtie hashki uone hata kama mtu kachoka katoka kubeba matofali. Ukimtia hashki tu kuchoka kote kunaondoka. Lakini manake hatuna hashki. Mtu kumtie mume wako hashki, wasema mume wangu kila siku akija kachoka. Achoka vipi mtu?
Alafu kisha tueleza sisi habari za mumeo kwamba kachoka, sisi tumfanyeje? Ikiwa mwenyewe umemshindwa, sisi tutamweza.
Mume wangu. Sisi tutamweza. Ndio maana watu wakimwaga vya majengo vyao, habari zikichukuliwa watu wapiga makelele.
Watu wako bize na vibajaji kwenda Msambweni.
Maana hizo
Mara watu wameenda mapojoni.
alafu hizo si habari za paruanja hizo, sio habari za paruanja. Ukiona kushinda mfate somoyo. Sijui umeelewa vizuri.
Bwana somo kuna 1 2 3.
Lakini mtu enda paruanja ya mwaga. Ndio maana hata siku mbili mtu nyuma ya pazia pip enda mchukua bwana Sumani.
Ambeba bibi.
Yuko naye Junju chea.
Wewe hapo tena.
Kazi kwako.
Wewe tena hapo tena dakika saa 7 mchana talaka ngija ngija na vyombo vyako kichwani.
Wenda pambana na Matimbaleni mbele ya safari huko.
Kwa kutokujua mipango. Na hata kama waijua mipango lakini waona kwamba mume kitu gani? Mtu mwenyewe yuko hivi na hivi, mtu mwenyewe yuko hivi, anijali wala anithamini. Utajaliwa vipi wewe na ikiwa mwenyewe uonyeshi ujali wako? Muonyeshe ujali.
Ili mtu akujali Blandina.
Avutike.
Ili mtu akujali, hebu muonyeshe, alafu uone kama mtu atakujali.
Kama hata kujali.
Lakini mtu hata umuonyeshi kujali, wewe mwenyewe utajaliwa vipi?
Hapo sasa.
Utaachwa nayo maulidi yako ya moa. Kama utalala visheti au utalala matupu.
Ambayo haina visheti.
Kazi kwenu, mnolala na magupensi.
Wenyewe.
Mnolala na matimbalendi na vipenzi vya jizi.
Hello. Wale mnaolala na mapenzi, mnaolala na matenge yasiyojulikana, matenge makukuu, maana tenge limesiga, tenge limefubaa, tenge ukisimamisha litasimama namna hii, lakini mwenyewe huna neno nalo. Mtoto akipata mafua kidogo, katoka mafua, wamfuta nalo hilo hilo. Majasho amekutoka mwanadamu na
Tenge hilo hilo umetia jiko mkaa, umemaliza kutia mkaa, wachukua mama walifuta nalo.
umeepulia sufuria.
Tenge hilo hilo umeepulia sufuria.
Jamani.
Tenge hilo hilo umetoka kunawa, hilo hilo chafu. Ukishanawa na sabuni wajifutia hilo hilo tenge lako lenye makamasi. Vipi mwenzetu?
Mpo wakina mama jamani, msiojijua kwamba tunatakiwa kuvaa kitu gani wakati fulani, tunatakiwa kufanya hiki kitu wakati fulani. Mume kakuacha na tenge asubuhi, akirudi unalo. Akirudi haoni kuna kipya gani. Hello.
Asante kwa Tanga Beach Resort kwa eneo hili murua kabisa, matata, burudani, tunakula upepo wa bahari tu maeneo haya, tuna barizi, mambo ya pwani.
Baridi hata makeup haichuji.
Pwani raha sana. Tunawashukuru sana Tanga Beach Resort na pia asante kwa mimi mwenyewe Blandina Vijora, uongo?
Ndio.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache, muda. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia wa Huba. Hadi wakati mwingine.